Tumekutana kwa ajili ya kutangaza kuwa tunazindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana ambayo yanatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya ya Qur'ani ni ya kwanza ya kipekee, tena ni mashindano makubwa zaidi duniani kwa wasichana yatakayofanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu Tanzania. Tukio hili la kipekee la Qur'ani linaandaliwa na Tuzo ya Kimataifa ya Qur'an Tanzania chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linalokusudia kuimarisha, kuhifadhi na kusoma Qur'ani kwa wasichana ambao wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini pia tukio hili linalenga kuimarisha mahusiano ya kiimani kati ya Waislamu. Malengo ya mashindano, moja ni kuimarisha na kuhifadhi na kuisoma Qur'ani kwa wasichana wa Kiislamu. Tunakusudia kuhamasisha wasichana waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na kukisoma kwa umahiri mkubwa na unyenyekevu. Lengo la pili, kuimarisha mahusiano ya kiimani na kiutamaduni kati ya Waislamu duniani kupitia mkusanyiko huu wa wasichana kutoka nchi mbalimbali duniani. Kusambaza ujumbe wa Uislamu kwa amani na kuimarisha maadili na uadilifu. Nne, kumtunuku tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atatunukiwa tuzo kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia jamii na kuliinua taifa la Tanzania. Msaada wake wa kudumu kwa miradi ya jamii na maendeleo unaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuboresha maisha ya raia wa Tanzania na kuinua ustawi wao. Tunakusudia kupitia tukio hili watu waelewe na kutambua nafasi ya Qur'ani tukufu katika kuunganisha nyoyo za Waislamu pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya jamii mbalimbali. Ushiriki wa wananchi pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali za dunia unadhihirisha roho ya upendo na umoja kati ya Waislamu na unachangia kusambaza ujumbe wa Uislamu wa kati na kati, alwasatiyya, pamoja na kuimarisha maadili, uadilifu na amani.
Mimi nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wananchi kama alivyoomba Mufti, tujitokeze kwa wingi, wake kwa wanaume, wa dini zote. Swala hili la heri, na tuujaze uwanja huu zaidi ya yale matukio mawili yaliyofanyika hivi karibuni. Watu washangae kuona wanakuja kuona dada zetu wanavyosoma Qur'an, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri wale walioshiriki.